Sikiliza Kidi, kama nilivyokuambia, huu mchongo ukifanikiwa leo, tutastopu kwa muda kadhaa, hatutofanya dili lolote lile, tutatulia. Lakini uhakika tunachio tuende kuanzia mchana huu, tunatakiwa tuchore rada, usiku kazi tunaimaliza. Umenisoma?
Oh. Mimi leo sijisikii kabisa kutoka nyumbani. Yaani roho yangu na nafsi yangu havitaki kabisa mimi kwenda kufanya kitu chochote. Yaani sipo sawa.
Nisikilize Kidi, wewe ni hatuchambi, hatukonyezi, hatutaki kumbwela mbwela. Hii kazi ni muhimu. Familia ya Kojo ni kojo moja tu, ni mate kwa jirani, usitaki kunifelisha. Hii ni kazi lazima tuinyooshe leo.
Kwa kuwa hamna option nyingine na mimi nina shida, basi haina noma, tunaweza tukaenda.
Aha, nimesikia kila kitu. Mnaenda naye wapi mwanangu? Mnampeleka wapi? Unaenda wapi Kidi?
Mama, kwani hapo umesikia kitu gani hapa?
Wewe unafikiri mimi sina masikio? Nimesikia yote mkiwa mnaongea. Kidi, hapa utoki. Kama mimi mamako mzazi, hapa utoi mguu wako kuondoka. Hamna kuondoka hapa.
Sikiliza Bimdashi. Wewe Kidi tuachie sisi. Tunaenda naye na atarudi nyumbani salama. Uhakika.
Wewe koma. Kaa kimya wewe mwenye mcheni kama wazabe, muangalie kijicho chake kama kalapina vile. Unaongea kama nani? Mimi ndo mama yake mzazi, mimi ndo nimemzaa huyu. Unampeleka wapi? Uko kufanya nini? Aondoki hapa mwanangu, atoki hapa. Wewe utoe mguu wako hapa. Kaa hapa hapa. Mimi si ndo mama yako. Shetani wewe.
Mama, hebu acha nikakutafutie.
Ukanitafutie? Ukanitafutie kwa njia ipi? Kwa njia haramu? Mimi nataka njia haramu. Nataka unitafutie kwa njia halali kama mama yako. Kidi, asiyesikia la mkuu huvunjika guu na asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu.
Basi sawa mama, kama nikuvunjika guu acha nikavunjike, ila ngoja nikakutafutie.
Unitafutie nini wewe? Nimekwambia unitafutie kwa njia hiyo. Kidi rudi wewe, Kidi rudi, mimi mama yako. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Mbwa nyie. Mwako mmekuwa watu mna roho ngumu kama vile wachawi kitu gani?